Leo ina siku ya 14, kibali kina siku ya 13, leo naona kesho chaisha. Tukaenda sisi kwa mheshimiwa tukajieleza, akasema mimi nitakuja kesho tuweze kulisolve hili swala. Sasa tunachoomba mawili, atusaidie na wenzetu wakubali hizi karatasi zetu na wao tukubaliane na zile za kwao ili tuweze kupata wepesi. Aidha kama watabisha, basi sheria ifuate mkondo wake kwa viongozi wetu, wakae tena ili waweze kulijadili kwa mfano zaidi na ipatikane sasa ufumbuzi, tuendelee. Lakini kwa sisi kwa wote tuna njaa, tuomba tusaidianeni.
Nataka nizungumzie makundi matatu ambayo yanahusiana na huu mpaka. Kundi la kwanza ni kundi la wananchi ambao wanakaa maeneo haya ya Ororo Boda na nje ya Ororo Boda ambao yanaotumia huu mpaka. Kundi la pili ni kundi ambalo linawajumuisha vyombo vya usafiri ambavyo nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa macho yako umeona malori yamekaa pale. Lakini mimi cha kushangaza ni kwamba huu ni muungano wa East Africa. Ina maana muungano wa East Africa unawajumuisha marais wetu wa Tanzania, Kenya na Uganda. Mimi ninaamini kwamba Tanzania kuna madaktari, tena kuna madaktari bingwa, na Kenya nako kuna madaktari. Lakini cha kushangaza ni kwamba kwa upande wa vyombo vya usafiri, madereva wanafanywa vitendo ambavyo si vya halali, kwa sababu mimi naamini mtu akipimwa Tanzania, kama umempa Tanzania ukimwi mfano, ukienda Kenya lazima utaonekana na ukimwi, na kama ni corona ikionekana Tanzania lazima Kenya itaonekana. La pili ni kwamba sisi tunakaa mpakani, lakini ina maana hapa mpakani wanaishi Wakamba, wanaishi Wadigo na makabila mengine mengine kama ilivyo mipaka mingine, na sisi mahitaji yetu yanategemeana Lungalunga hapo Kenya mpaka jua kali, na wale wa Lungalunga na jua kali nao mahitaji yao wanayategemea huku. Sasa imekwenda kwa sisi wa Tanzania, sijui roho zetu zikoje. Wakenya wanavuka wanakuja, tunakaa nao hapa, tunakunywa nao chai, tunafanya hivi nini, lakini Mtanzania atakapofika kwenye maeneo ya Lungalunga au Vanga, hilo zogo lake, huyu ana corona, huyu ana corona, huyu. Imekuwa mpaka sisi tukifika jua kali pia tuna wenzetu wale ambao wanatuona kwamba tunashinda nao, wengine wanashindwa kutusema, lakini wengine unaweza ukashangaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa hivi pikipiki yako inakamatwa. Sasa kwa kusema kweli, kitendo hiki kinatufanya sisi tusiwe na furaha katika huu mpaka.
Lakini nimefika hapa tarehe 1 ya mwezi wa 6 nikiwa nimetokea Tunduma napeleka mzigo Mombasa. Lakini baada ya kufika kwenye mpaka wetu hapa kukawepo na changamoto. Nimepima upande wa Tanzania, nimeonekana niko vizuri, lakini nilivyokwenda kutaka kuvukisha gari nikaambiwa haiwezekani mpaka upime na upande wa Kenya. Nimeenda upande wa Kenya nikajitolea tu kwamba niende nikapime ili uionekane kwamba niko na maradhi au sina. Nimeenda kupima pale, imeonekana mimi na corona. Lakini mpaka hii leo hapa naonekana moja kwa moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ananiona niko mzima kabisa na sina tatizo lolote, lakini umepima upande wa kule nimeonekana mimi na corona. Sasa taratibu zikaendelea, mkuu wa mkoa alilisikia hili akaamua kufika hapa, akaamua kutoa maamuzi na yeye ambayo ili aone kwamba kitafuata kitu gani. Nafikiri katika madereva wote walioko hapa wengi wao wameshaenda kupima, lakini mpaka saizi majibu wengi hawajapata, na baadhi yao waliopata wamepata wameathirika, wana maradhi, na kuna baadhi ya madereva kama wawili au watatu tayari hawapo hapo, wameshaondoka, wamerudi nyumbani wakiwa walipoenda kupimwa tu. Baada ya kutoka kupimwa wakaanza kuumwa sana, kwa sababu walikuwa wanachokonolewa kule ndani, kwa sababu tunaenda kupimwa kwa kuchokonolewa. Serikali gani ambayo kama ni serikali ile ilikuja ikafunga mpaka, alafu serikali gani tena nyingine imekuja kufungua mpaka? Hii kitu mheshimiwa, sijui inakuwaje, na sisi tunaumia kwa sababu wale ni madereva kama sisi, wanapita hapa wanakwenda wanarudi. Sasa ifike mahala sasa tujue kama kuna gari baadhi zinatakiwa zipite na baadhi hazitakiwi kupita, na kama mpaka umefungwa na sisi tunakubali ufungwe kwa sababu tayari wenzetu hawatukubali. Sasa kama ni hivyo mheshimiwa, ndio tunaomba hapa serikali tusaidie katika hili.
Gari ya kule ilipoona pana jamu hapa ili tatizo, wakamwaga chumvi nje upande wao, jua kali unapaita pale. Chumvi iliyochukua kule ni raw material, ikishamwagwa ikinyesha mvua tayari ni tatizo. Nikajaribu kuomba na kubembeleza kwao kule, nikaruhusiwa mara moja kuenda kuondosha ile chumvi, nikaondosha. Sasa lakini bado haijamalizika, mzigo wangu bado kule Kenya, na nimeshalipia ushuru, vitu vyote nishalipia. Sasa na wakija tena wakimwaga tena, ikija mvua ya ghafla kama leo Mombasa imenyesha mvua, na hapo ikinyesha mvua toka mimi nishapata hasara. Tunakuomba mheshimiwa, hili la mabadilishano kama mpaka bado ufunguliwe, basi likubalike hili.
Tuwaombe wale wenzetu kule tukubali walete mzigo wetu mpaka pale ng'ambo, na sisi tuchukue wetu magari yetu tukafaulishe. Hilo litatusaidia.
Mili Merimeri, mwenyekiti wa kijiji Horohoro Boda. Nafikiri mengi yamezungumzwa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kila siku unakuja Horohoro, lakini sidhani kama ushaona umati kama huu. Huu umati ulikuja wakati waziri mkuu alipokuja. Huu umati wote anakuja kukuambia tuko na njaa, na sidhani kama umekuja na magunia mahindi. Hao wote ni wafanyabiashara hawa wenye haya mabanda hapo nje. Hali imekuwa ngumu kutoka kupita maelezo. Lazima tuzungumze ukweli, kwa sababu na hata kama magari yako hapa, haya magari yana pesa kama anatembea, lakini akisimama, nafikiri unasikia tajiri anasema hana hela. Je, huyu dereva atapata wapi hela? Kenya wao wamekanyaga, hawataki. Kama tunaamua tufungulie mpaka tuoperate, tupambana na matatizo ya Kenya mpaka siku anakubali. Kwa sababu tukisema tufunge, tuendelee tufunge mpaka, hatuna kiwanda, hatuna mradi yoyote hapa zaidi ya hii barabara moja tu.
Sasa karibu ni wiki ya pili, kama alivyoeleza dereva mmoja kwamba ana karibu wiki mbili. Kwa hiyo ina maana ndani ya wiki mbili hawa madereva wameshaendelea kuteseka hapa, na wale wenye mazao ya kuharibika kama nyanya walishaondoka baada ya kupata hasara kubwa. Lakini kilio hasa cha madereva hapa, wengi wao, kwa sababu wanakuja mmoja mmoja, nikiangalia wengi wao wanachotaka wao ni kuendelea na safari, kwa sababu pamoja na yale maagizo ambayo tulitupa tuwashauri wasiende kuchokonolewa, wakae kimya, lakini unakuta wanapita kimya kimya, wanakwenda wanapima, wanakaa na certificate zao hata kama hawaendi. Hiyo inaonyesha dhahiri kwamba wao wanataka waendelee kwenda huko kuchokonolewa.
Haiwezekani mtu kila baada ya siku 14 unachokonolewa, unatoka damu, unapata kizunguzungu. Sidhani hata ubongo wako utaendelea kuwa sawa sawa. Kwa hiyo haiwezi kawepo serikali ya namna ile inaona watu wake wananyanyasika, inaona watu wake wanakosa utu na ikaendelea kuwaruhusu kuendelea katika mazingira. Kwa hiyo tumeelekeza yafuatayo. La kwanza, kuanzia leo, wale wenye magari, wamiliki wa magari waweke utaratibu wa madereva kwa pande zote mbili. Wewe kama unajua una magari yako ni tashrifu huko Tanzania na ni tashrifu huko upande wa Kenya, lete madereva wako upande wa Kenya na lete madereva wako upande wa Tanzania. Gari litakuja upande wa Tanzania, dereva anayetoka Kenya atatembea kwa mguu kuja kulichukua gari hapa. Na upande wa Kenya gari litakuja upande wa Tanzania, dereva wa kule atakuja kulichukua hapa, ataendelea na safari. Kwa hiyo dhana ya kupimana hatuwezi kuiruhusu katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Kwa hiyo nielekeze tena, kama kuna madereva wanakwenda upande wa Kenya wana maroli, na huyo mmiliki wa maroli ana kampuni nyingine na madereva upande wa Kenya, mbadilishane. Wewe uliyekuja na gari unataka kwenda Kenya, mkabidhi dereva mwenzako aendelee na safari yake ya Kenya kwa sababu yuko Kenya. Na wewe mtu wa Kenya kama una gari na kuja Tanzania na kampuni ile ile na dereva yuko Tanzania, Mtanzania avuka akachukua ile gari aendelee kwenda safari yake ya Tanzania. Kwa hiyo la kwanza tunakubaliana katika utaratibu. La pili, ni lazima tumefanya tathmini katika miradi, shughuli za biashara zinazoendelea katika mpaka wetu. Ziko bidhaa nyingi zinazopita kwenda Kenya kwa biashara ya bandari. Haziendi kwa matumizi ya wananchi wa Kenya, lakini zinaenda kuchangia uchumi wa Kenya kupitia bandari yao ya Mombasa. Sasa hatuwezi kama taifa, serikali inaweka fedha nyingi kwa ajili ya uboreshaji wa bandari zetu. Maana magari haya yangeweza kubeba mizigo kutoka Tanga na kupeleka sehemu zingine. Magari haya yangeweza kutoka bandari yetu ya Dar es Salaam yakapeleka sehemu nyingine. Magari haya yangeweza kubeba mizigo kutoka bandari ya Mtwara yakapeleka sehemu nyingine. Lakini tunafanya biashara ya kuwawezesha wenzetu kufanya biashara katika mpaka na bandari yao ya Mombasa. La tatu, najua sisi tunasafirisha nafaka na Horohoro ni moja ya mpaka ambao tunaweza kufanya biashara. Kwa hiyo nielekeze mkuu wa wilaya kwa biashara za nafaka, tumetembelea lile eneo pale, kuna malori yamepaki pale, mlitenge lile eneo tuanze biashara za nafaka. Mtu unatoka Kenya unataka mahindi, njoo pale utanunua yale mahindi. Wewe ni Mtanzania unataka kuja kuuza mahindi Kenya, yalete pale, utakutana na Mkenya anataka kununua yale mahindi. Kwa hiyo tunataka shughuli za uchumi ziendelee, lakini bila kuathiri Watanzania.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuzingatie maelekezo haya, tuzingatie utaratibu huu ili kila mmoja wetu tuweze kuilinda nchi yetu. Tukiruhusu watu wetu waendelee kupimwa, huenda kesho na kesho kutwa watasema Tanzania 50% wana ugonjwa wa corona, wakati wa Tanzania hatuna corona. Nimepokea maelezo kwamba magari yaliyoko upande wa Tanzania si kila gari linakwenda upande wa Kenya. Yako magari yako huku yameshakamilisha taratibu za custom, yanatakiwa kupeleka mizigo na ni Watanzania wako huku. Naelekeza kuanzia leo waruhusiwe kuelekea upande wa Tanzania kwenda kushusha mizigo yao. La kwanza.